Niite mtoto wa ugali kijiko Sultana Maswari, jezi namba 12 mgongoni kuchomoka, almaarufu Emmanuel Machoka.
Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji wa AFANICK TV, mahali popote ulipo, basi tena ningependa kukukaribisha ndani ya studio zetu. Bila shaka basi, katika upande huu wa studio basi tuko na wageni wenye ambao wameweza kututembelea. Nilikwambia kwamba katika AFANICK Media basi tunahitaji wale watu wenye ambao wako na talanta mbalimbali. Kwa mfano, hivi sasa basi niko na kijana mwenye na ambaye anafanya utangazaji katika shule yao. Bila shaka basi tumeweza kumkaribisha aweze kuingia hapa basi akatueleze jinsi ambavyo hufanya kule shuleni na hata akiwa kule nyumbani na hata barabarani pale. Mpenzi mtazamaji, karibu sana ndugu yangu, ukajitambulishe kwa jina kwanza kabisa.
Mimi naitwa Emmanuel Machoka Nyaringita.
Machoka Nyaringita, kutoka unatoka upande gani?
Mimi ni mkaaji wa Choka.
Choka, umezaliwa wapi? Wapi nyumbani umezaliwa wapi?
Nimezaliwa Nairobi, Kayole, lakini nyumbani ni huko Kisii, pande za Ogembo.
Ogembo kule Kisii. Bila shaka basi mpenzi mtazamaji, jinsi umesikia kwamba na ni mwanafunzi kutoka shule inayojulikana kama vile SAMETA. SAMETA iko katika upande wa Kisii. Wacha akatuambie jinsi yeye hufanya vipindi vyake pale, talanta yake ni talanta yako ni gani haswa?
Mimi talanta yangu ni utangazaji. Napenda kutangaza sana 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 katika lugha ya Kiswahili. Najiaminia sana.
Kwa hivyo wewe ukishamaliza shule utasomea utangazaji. Na bila shaka basi katika shule yenu pale mko na journalism club.
Tuko na club ya journalism, tuko na watangazaji kadhaa, tunakuanga group ya watu 6. Tunajiitanga The Deadline.
Katika The Deadline mko na wasichana ama ni wavulana peke yake?
Ni wavulana tu peke yake.
Na ni changamoto gani ambazo mnapitia mkiwa kule shuleni?
Changamoto ni wanafunzi wengine wanasema hiyo ni kazi ya bure tunafanya, tunajidanganya. Na wakati mwingine tukienda nje kuokota news, tunapata mtu anasema wanafunzi wanajisumbua, walipelekwa shule kusoma lakini hii ndio kazi yenye walienda tu kufanya.
Mpenzi mtazamaji, maoni yako ni yepi kuhusu jinsi ambavyo huyu mwanafunzi ametuambia kwamba wakati wote wanapoenda kukusanya pale nje news venye na ambavyo maneno yamefanyika pale, wanafunzi wengine wanawakejeli na kusema kwamba wanafanya kazi ya bure. Je, kama wewe mtazamaji utasema nini kuhusu huyu ndugu yetu hapa? Kwa sababu hiyo ndio talanta yake, amekuwa akifanyia mazoezi kila wakati, na ni kitu chenye ambacho anasema kwamba akimaliza shule basi atasomea utangazaji, akae kama watangazaji wakubwa. Je, wewe kama mtangazaji mwenye ambaye unaiga, unapenda nani katika taifa letu la Kenya? Unaiga nani kwa mfano?
Mi nilikuwa naiga ule jamaa jicho pevu ambaye anaitwa Mohamed Ali, lakini wakati huu naiga Stephen Letoo wa Citizen.
Stephen Letoo wa Citizen. Bila shaka basi hivi sasa katika studio zetu unaweza fanya kama Stephen Letoo ama Mohamed Ali, ni gani uko ready hivi sasa?
Mohamed Ali.
Mohamed Ali.
Ndio.
Bila shaka basi karibu ukaweze kutangazia watazamaji wakaweze kuona talanta yako.
Ndio. Walianza maisha yao kama makondakta hapa katikati mwa jiji la Nairobi. Makondakta ambao walifahamu vyema menendo ya polisi. Kando na kuwa madereva shupavu, watatu hao waliweza kuwa na bunduki na pia wakajishughulisha katika biashara za dawa za kulevya. Muhendi, wa Madheri, Wanogo na Wasoso, watatu hao waliweza kuondolewa katika dunia hii na jamaa aliyejulikana kama vile Daniel Songor Seronei. Ni afisa wa kitengo cha Reke ambaye alipata mafunzo yake katika nchi za nje. Katika mafunzo yake yalikuwa Quick Reaction Force na pia Emergency Calls. Hizo ndizo vitengo alizoshughulikia sana.
Mpenzi mtazamaji, sijui jamaa huyo unaweza mpatia alama ngapi pale kuanzia 1% hadi 100, sijui utampatia ngapi? Ukiangalia jinsi ambavyo ni kitu chenye ambacho hakuwa ameandika bali ametoa kwa kichwa tu. Mpenzi mtazamaji, kumbe pale nje tuko na talanta mbalimbali. Kijana huyu anasomea shule ya SAMETA pale upande wa Kisii na anajiaminia kwamba huenda basi siku moja ndoto yake ikaweza kutimia. Na iwapo basi umeweza kufurahishwa na jamaa huyu, basi ningependa Akaweza kutupatia nambari yake ya simu ama ya mamake pale, ili kama umefurahishwa na yeye pale, basi unaweza tuma hata pesa kidogo pale, akaweza kupata pesa ya shopping kidogo pale, aweze kupata pesa ya pocket money pale. Na ukumbuke kwamba ni watu wenye ambao wamejituma kule shuleni, wako na group yao yenye ambayo inayojulikana kama vile umesema inaitwaje?
Deadline.
Deadline, yenye ambayo wanachukua muda wao kwenda kutafuta news pale katika upande wa Kisii. Basi utakapofanya hivyo, basi itakuwa bora zaidi. Hebu patia watazamaji nambari yako ya simu ama ya mamako ili wakaweze kukupata kwa njia rahisi.
Nambari yangu ni 0703 85 1813. 0703 851813.
Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji, jinsi ambavyo umeona ni jamaa mwenye ambaye amejituma vizuri tena zaidi. Ningependa nikampe tena dakika zingine kama mbili akaweze kutangaza kama Steven Leto, ili ukaweze kuona jinsi ambavyo jamaa huyo ni anajua jinsi ambavyo anavyotangaza. Karibu ndugu yangu tena kwa mara ya pili.
Katikati mwa jiji la Nairobi ndipo shughuli zetu ziling'oa nanga hivi leo. Ni jiji la karaha, jiji ambalo majangili wengi wameweza kuwatapeli raia na kusema eti hawana ziada, ila hiyo tu ndiyo kazi yao. Mpenzi msikilizaji wangu, ukiangalia nyuma yangu na mbele yangu ni majumba marefu ambapo wahuni, wamama, akina baba na watoto wadogo wanazidi kuwaibia Wakenya, wenzengine wakilala hoi. Je, kutakuwaje? Na je, kunaenda kuwaje? Ili kupata majibu kwa maswali yetu, tuliweza kujiunga na majamaa mbalimbali na wakatuambia kuwa pia wao wapo tayari kuingia katika mashindano haya, mashindano ya kuwahini Wakenya.
Bila shaka basi ukumbuke kwamba huyo bado ni mwanafunzi wa kidato cha tatu kule upande wa SAMETA. Basi bila shaka basi ningependa ukaweze kuambia mwalimu wako wa Kizungu, wa Kiingereza pale, wa Kizungu na wa Kiswahili pale, ukaweze kumwambia kitu moja pale ili akaweze kujisikia kwamba pia yeye yuko poa kabisa.
Mimi mwalimu wangu wa Kiswahili Madam Mildred nasema ni asante kwa kunifunza tangu form 1, amenishikilia pia katika kazi yangu ya utangazaji. Amekuwa akiniangalia news online zenye zinaendelea na kuniambia nijishikilie kabisa, hata nikiwa mkubwa hiyo ndo kazi nitafanya. Nasema ni asante kabisa. Na pia mwalimu wangu wa Kiingereza, japo mimi si mtangazaji wa Kiingereza sana, anaendelea kuni encourage niendelee kutangaza kidogo kidogo Kiingereza, ndio nikiwa mkubwa nikue pande zote nikue sawa sawa. Nasema tu ni asante.
Na vile vile wale wanafunzi wenzako Deadline, umewaita Deadline Group, unaweza waambia aje pia wao?
Mi nawaambia tuendelee tu na hiyo moyo, kina Bian Pandey, kina Kevin Matox, wote tuendelee tu kushikilia, kina Moffat mtangazaji wa mpira. Najua tu tutaenda tu mbali in future.
Katika vipindi vyenyu ambavyo mnafanya, je, mmepata wakati wote ama fursa yoyote ya kuingia katika studio yoyote kule upande wa Kisii ama kukutana na wakubwa wakaweza kuona talanta zenyu?
Tulipelekwa Ramogi TV na Ramogi FM tukiwa form 2 term 2. Tulienda pale tukatangaza, na bado pia kukiwa na workshop ya journalism tulipelekwa Kisii FM tukatangaza kidogo. Pia principal wetu tunamwambia ni asante kwa kupeleka hapo Kisii FM na Ramogi.
Na je, Crispin, nafikiri kwamba unajua Crispin Otieno, mumewahi onana na yeye moja kwa moja?
Sijaonana na yeye.
Lakini unatamani tuonane na yeye?
Natamani kuonana na yeye kwa sababu pia yeye nikiangalianga utangazaji zake wenyewe na nafurahianga tu.
Unafurahianga tu. Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji, hayo ndiyo maoni ya huyu kijana mwenye ambaye ako na talanta ya utangazaji. Bila shaka basi utaendelea kumfuatilia moja kwa moja katika AFANICK Media pale YouTube ili ukaweze kuona yale yenye ambayo anayofanya. Basi bila shaka basi, mpenzi mtazamaji, Mungu azidi kuwa nanyi.